Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa mbele yenu katika muda huu nikiwapatia habari zetu za mchana huu wa leo. Tunakuwa saa ya saa 5 na miniti 38 kabisa, tukiwa hapa pamoja na ndugu yetu Patrick, tukiwa kabisa katika studio yetu ya Holly Officiel. Mimi ni Kolomboka. Leo le quantième,
Leo le premier, le premier août, tunaanza mwezi wa mpya.
leo le premier, leo le premier, tushaanza mwezi ya mpya. Leo ni le premier août, leo ni le premier août, na mambo imekuwa mambo kabisa, Kavumu. Kavumu kabisa, bitu binayoyoma kule. Leo tutayoyomesha kabisa, tusikie Kavumu bitu biko namna gani. Salimia kwanza ba auditeur betu, uwasalimie kusa.
Jambo, jambo, jambo tena jambo Holy famille, jambo bandugu yetu yote yenye mko natusikia Kongo mzima, dunia mzima, Amerika, France, Bukavu, Kavumu, tunawasalimia sana na tunawapenda sana.
Tuka kabisa, unasikia ule ni nani ule?
Ni Patrick kutoka Kongo, Goma.
Goma. Précisément Goma. Hapa kabisa tuko Goma kabisa, muda huu tuko tunakwambia jana usiku Mugunga, Mugunga kabisa, basivili wakachangamkia Gaoko wakamuua. Lakini nabo busubuhi mimi nakwambia ilikuwa ni danger. Bagaoko nao bakabalamukia asubuhi asubuhi tongo tongo wanaanza sombana nabo. Unasikia ile histoire?
Bon, ile ni maneno ya nguvu. Si vile ukamata decision ya kuua Gaoko, kisha reaction ya kufata ya wagaoko nabo kubeba wa civil, tatuye banabeba wapi, wanaenda wafanya nini? Bo, ni kuona kwanza kitu kya kujiuliza, Gaoko alifanya nini juu afike mu niveau population imuue? Parce que population iko batue, population iko kwake kunyumba, wakati wanakamata decision bauwe Kaoko. Bon, ni kitu kwanza kya kufanya investigation tuyue ule Kaoko alifanya nini.
Benye alifanya balikuwa bagaoko watatu. Mwaile ilikuwa ni 19h45 minute heure ya hapa kwetu mjini Goma. Bagaoko bakaingia banaenda fanya operation kuiba munyumba ya civil. Sasa pale kwa walienda iba banakwambiaka chikulu chibi. Si vile mu Kilatini ndio wanasemaka kia bibwara mwenye lwake aloa chake. Sasa bakaenda iba kufika mwele pale, kumbe mwele pale muko bakarateka, muko wa jamaa moya mule wanacheza karate, njo balibarukia kia ninja, piga bajamaa, piga bajamaa, bakabatosha inje. Bawili bakaruka inje baenda piga masasi, abakupigia munyumba, baenda piga masasi juu population ikaleta alerte.
Abakupigia munyumba. Bafa alert.
Bo mu quartier namo bajamaa bakalamuka sasa, sema masasi, bakalamuka njo kukutana wale bajamaa nao bayaenda ule umwa basha mufile kwanza wale bajamaa biko naye kabisa moya ya nguvu basha mufile kabisa.
Biko naye mateka.
Ewane njo balikupigia shenzi, kupigia shenzi vizuri sana, maana ile banasema piga. Njo balimuonesha kabisa kumugufula, kumpiga mangumi nini nini nini, population ikakuya majiwe pa Gaoko anakufa. Mwa ile Gaoko kukufa, sasa benzake baliona jamaa iko sana kata kamba, bakapiga sasa masasi ya chini ikaingia garso umoya mwa ile nyumba.
Mu population.
Mwa ile nyumba ilikuwa shakuya.
Pale population ya kui.
Mais sasa mwele kavuyo pa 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 siku yako siku ndege itakufa iyo yake ruka ale jamani banampiga lisasi wapi mumukono na njo kumbeba kusebeka Gaoko ye bakamtupa pale.
Ayoruka.
Sasa mwaima ma 4h 5h ya leo le premier njo bagaoko banakia sasa na gari banadaka ebembe yabo badeputre na banasombasomba bajene sema inafanya investigation.
Hatuweza kwa bana babeba.
Bon, avis yangu après bien unamaliza niambie. Avis yangu iko clair. Niko munyumba unakiwa unaniattaquer. Uko mwizi.
Huko mwizi.
Bale ba jeune kitu balifanya ilikuwa self defense. Parce que hautaacha mtu akuingie munyumba akuue na we uko naona.
Sasa bone Bukavu bana bapigaka fimbo na biko banaona na batajirevanger.
Hapana, sunaona shi tuko batu sikie. Hivi hivi sunaona hapa Goma na Bukavu. Tuko bafasi kwenye hakuna kwanza justice. Si ndio?
Ndio, hakuna justice, ndio.
Hakuna justice.
Justice populaire ndio inapasha
Sasa wakati mwizi anakia mwangu, anakia niiba. Tunapigana naye. Mie namshinda nguvu. Parce que yeye atanionyesha ni mwizi. Sitasema sio huyu ni kahoko ni nini, ni mwizi kwanza mwenye alifika. Kama tutakia découvrir nyuma kama ni kahoko, na kwanza tulikuwa jua kwanza yeye ni mwizi. Sasa mimi nakia kwangu mwizi mwanakia niua, mimi mtangulia kumua kameme, mie nilijisaidia singejiacha banani
Gari moya ya bagaoko yenye kwambo bagaoko ine, bagaoko ine tu banakimbizaka quartier muzima mu niveau ya Bukavu na banapanda Chiriri. Eske aba bajene benye biko plus de 50 banapanda Chiriri abezi kamata mafimbo, mipanga, manini, banakimbizana na bale bagaoko?
Bon, il faut voir kwanza. Hange na mtu mwiko nje niko na bunduki.
Ah, ushibote tuko inje.
Mtu iko na bunduki.
Ule mwenye balikamata naye alikuwa na bunduki.
So unaona komba na kwa ni espace ka kidogo. Unasikia wanasema mwizi nani ndake iko naiba naye niko naogopa. Unasikia? Basi ayue nini yenye atakutana munyumba. Ni busiku. Busiku haina ndugu, busiku haina rafiki. Sasa mwizi anakia iba. Mwizi tena nyo anakuwa na boga ya mingi kushinda mwenye nyumba. Paske ni sasa iko na chezesha mulango, yeye hajuake kama biko na musikia. Mais wandani kama ana boga, ye atasikia kisi mtu iko kumulango wake. Anajiprépare.
Wala wanani wana boga.
Unaona boga sasa kisi shi batu wenye tunakomalia muvita, shi batu wenye tunakomalia mateso. Unafika ka niveau yenye na boga inaanza kimbia. Unasema huyu mtu iko na bunduki. Kama sikamate disposition zangu, huyu ananimaliza. Ndio wenye wale bajene bana décider.
Pale njo kwenye nilikuwa napenda tufike. Pale njo kwenye nilikuwa napenda tufike. Bale bajene bawili bana décider kupigania familia yabo. Juu bale bamwizi bangeliingia mule nyumba, si vile? Bangeingia mule nyumba ingelikuwa ni hatari débandade. Bangeliiba, bangeua, bangefanya nini, bangefanya maviole na vitu vingine vyote. Sasa wale wajamaa wawili wanasema no, kale kenye tunayua tukatumikisha. Banaingia banaanza pigana na wale wanani. Si walifinire kuwa kutosha moyo na wale wengine wakakimbia. Donc ni kusema hata mtu yuko na bunduki, unasikia, ukidécider muwe, paske kupigana ni esprit. Kupigana haiko kukuwa Ah, ah, kupigana ni esprit.
Haiko bongo. Unaona kwenye mimi nakucontredire ni wapi? Ile effet yenye au kamate ile situation kwanza mu angle yenye inastahili kuwa. Unajua nini bale balifika mu niveau ya kuwa ule Gaoko? Ni juu ni Gaoko anabatakie mu nyumba. Sa mwizi. Hakukuya sona abo njo bashashipanga njo gouvernement tuko nao sai, même si shatuitiki. Mais sai njo gouvernement yenye tuko nao sai.
Ah ah. Mia iko gouvernement yangu.
Bo shi wote tunayua, mais abo njo banongozi. Sai.
Abo sai ni barebelles.
Ni rebelle mwenye anongozi.
Haiko Gouvernement.
Rebelle mwanongozi.
Wana gouverner nini? Na gouvernement manake nini?
Bo. Bon, tufatane mu logique kwanza ya maneno, si ndio? Bana proclamer hapa Goma. Bana proclamer maire de la ville. Bana proclamer gouverneur.
Ile ni violence.
Ile violence na ndio tunaishi hapo.
Haiko Haiko vitu viko officiel.
Ndio tunaishi hamo kwanza pour le moment, même si
Tunaviishi tu ndani tu, tunakosa vya kufanya.
Hatuna vya kufanya.
Iko sababu vile mtu anaweza kula sumu jiko njala. Ndio vile vitu viko. Donc ni saa tuna mtu mwenye anaweza kula sumu anasema ndavifanya haya. Niko njala.
Si ndio mimi nasema sasa shi hatuna choix, mais pour le moment tuko obligé kuishi kwanza nabo vile.
Chakula mimi nake kwa Mais mi siwezi kamilisha. Ni obligatoire.
Sasa wakati banakuattaquer, unasikia, wakati banabuattaquer bale bajene kufatana na nani, na sheria, biko na raison na biko na droit ya kujidéfendre kwanza. Wakati sasa wale ba nani kiko nguvu ku population yetu ya Bukavu, wakati wale ba Banakuya officiellement bale batu banakuya mu avenue, banakia fanya ile musako, banakia tola batu. Donc ni mission yenye banajulikana, ni mu journée yote, amwezi kamata sema sio mumoya mumoya, ni nguvu sana. Mais ile busiku wakati banakuingilia, banakia violer droit yako, banakia mwako, banakia kuiba, ukiganga banakupiga masasi pale, uko na raison, uko na droit, parce que hawezi samba.
Acha tuulize batu benye biko banatufata, batuandikie commentaire na banaona nini si vile.
Hawezi samba.
Donc batupatie raison mu sens ingine, batuandikie nabo mawazo ya eske mtu anaweza kujipigania saa gani? Ni saa gani mtu anaweza kujipigania? I'm sorry, mtu anaweza kujipigania wakati gani? Eh? Juu tunasikiaka kujipigania tu, kujipigania, revanche, revanche. Revanche inakuwaka wakati gani? Eske revanche inakuwaka balisha kuingilia, ama revanche inakuwaka ulitayarisha, ama revanche inakuwaka direct? Nako vitu tu binakuwa direct. Tuseme sa vile bale bajamaa balifanya vitu yuko direct, abakungua aseme bapange bapatane. Ni kitu kenye kilisikilikana. Donc ni hapa Mugunga, ni hapa Mugunga kwenye vilifanyika ngambo ya Lac Vert, ndio kwenye vilifanyika. Donc mwa hii usiku ya leo, donc unaona kama aba jamaa balifanya kitu kya maana sana. Mie kulwangu ingelikuwa hata bajene bote banafanyaka vya vile, kama ni sawa.
Ni nguvu sana jua yako kila jeune njo bataingilia kulimo.
Bon, non, c'est pas tout à fait kuingilia, bana baingiliaka, bana tuingilia kulimoya. Juu tuseme hivi, kama tuko saa hizi tuko hapa ku studio, si vile tu, hii quartier yote banaizunguruka, tuko tunaona kuma étage, tuko tunaona madirisha kisi banaizunguruka. Jua ni mimi siwezi préparer mpanga mwangu, sasa banaingia mimi nakata.
Unapenda uwe familia yako.
Niwe familia yangu juu ya nini?
Unapenda sikia kwanza. Unaona ile question unauliza ba nani ba population yetu kunani ku commentaire batajibia ile question.
Hapana, musitutie maboga, tunapashwa batajibia ile question tu, biko banatufata hapa mzuri. We utasoma commentaire yenye iko. Acha kwa tusome commentaire kidogo yenye batuandikia ku yenye bilipita hapa ku Holly Officiel, na tusalimie bandugu yetu nikiwaambia kama mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwa hapa kwenye studio yetu ya Holly Officiel. Ukitaka kuingia mkundi letu la WhatsApp, wewe utaponda pale tu na unapata namba zangu, namba za studio, namba za studio utazipata pale, na hapa unaweza kutulomba kuingia mkundi letu ama unakuwa mwanamemba wetu, hayakuwa shida. Na hapa unaweza ukaponde subscribe yako vizuri sana na mambo yote itakuwa mzuri sana, bila kusahau kama sujet yetu ni kujipigania. Tukitoka hapa tunaingia mara moya Kavumu, tuangalie Kavumu kuko vitu gani, juu batu biko banachunga basikie ni kitu gani nye ingali Kavumu hapa mbayo hapa miti hapa mudaka kule moto iko na waka sai.
Hapo kwa maneno tu.
Donc bazalendo banatoka Bunyakiri, bengine wanatokea Katana, bengine wanatokea banakutania fasi moya kupika shenzi mzuri sana.
Acha batugombole bwana, acha batugombole, tunateseka sana, tunateseka.
Acha kwanza tuangalie kwanza, tutaona gisi watatugomboa. Acha kwanza tusome Chibangu anatuandikia hapa, anasema nini? Tusikie kwanza kenye ndugu yetu Chibangu Jean anasema hivi: vile vile zilifikaka na njo vile zitaenda. Aseme gisi balifikaka na njo vile bataenda. Aba iko nasema bakaoko gisi kina mwanzo kina mwisho.
Kina mwanzo kina mwisho.
Tunakuwa na Bahati Mugabe anasema
Okay.
anasema okay, anasoutenir ile idée kabisa.
Anasoutenir ile idée.
Lakini tuko na Michel Shea anatuambia nini? Crème. Asema kule kwa ka crème bwana. Merci beaucoup kutupatia crème, lakini usitupatie crème tu ya kubao bwana, tupatie na crème ya mumufuko, tuko navyo besoin. Ni mzuri sana. Ani Mapendo, mama Ani Mapendo, siku mingi sana bwana, eh? Siku mingi huyu mama tusalimie. Mama Ani Mapendo kwa Amerike tunasema jambo kwenu kabisa, tunakusalimu. Anatuandikia aseme Mungu wetu azidi kuwatia population congolais ili azidi kutia population congolais ili waendelee kuwa na wapiga wao makahoko.
Mama Anina iko na bisirani
Anasema kabisa kuna visirani tena, anaongeza yetu ni mama Ani Mapendo, anasema hivi: muwazibule wale wanaoendelea kuuza udongo kwa makahoko. Antuka hii nayo ni ingine sujet tutakia ongelea nyuma.
Faut approfondir ile sujet nzuri.
Kuko batu benye biko banaenda nauza mabudongo, banauzia bagahoko. Sasa gouvernement itarudia aba jamaa franga hao abatazikula kweli kwa bure.
Ku nani batu banafaa bitu abaone conséquence, abaone nani kama biko na perdre ou biko nafaa bya uzie kunani ku rebelle terroriste, muzie parcelle. Sasa eske terroriste atabakia mwinchi milele?
Aha, tunaenda pa Lik B, Lik B Z3A. Eh? Anasema nini? Anasema Goma nayo inaanza sirika. Njo huyo Lik B Z3J.
Njo mwanzo ya révolution, njo mwanzo ya révolution naanza fasi yote, fasi yote, pole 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 pole, tona masi na tunajikomboa wenyewe.
Mwanzo ya revolution ile kabisa. Fezi wa Shaba Asnende Jiwe nao anasema hivi: kwa nini fe sawa Kamanyola na Luvungi Katogota kuko barriere me muko munapitisha watu vraiment? Ndiyo ile kabisa, nayo bale ba traître ya bakosake papa Face, na ni vile kabisa banayua kama moto iko Katogota kule kote, lakini banapenda bapitishe batu. Hii kitu kabisa inatuzuru kabisa. Huyu ni Nyota Ramadhani, Nyota Ramazani, naye tunamsalimia mama Nyota Ramazani. Siku mingi papa, ni mzuri sana. Mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Ukitaka kwamba tufanye publication ya vitu vyako, utatuita tu kwenye simu yetu ya WhatsApp, tunakufanyia publication ya vitu vyako vya uchuruzi. Tutaongea na wewe gisi gani unaweza kutufikisha hapo na tunafanya uchuruzi yako iende kujulikana mahali pote. Ni vile tu Nyota Ramazani, baba uwe tu na wasiachie hapo. Aseme baba uwe tu, lakini basi baachie pale kabisa. Hapa anasaidia bale ba jeune benye baliua gahoko mwaibu siku. Ni mzuri sana. Swedi Zubeda na anatupatia crème, aseme tupumzike na ka crème kadimi juu tulishongea sana.
Sasa
Tunaenda wapi?
juu ya nani ya Kavumu, tunaenda Kavumu tuangalie situation tena kwa alia aseme kule maneno iko nguvu, wazalendo wanatokotesha vitu kule.
Kavumu.
Tusikie kwanza ile situation inaendelea na ndugu yetu Kolomboka, tuambie kwanza biko ae Kavumu.
Kavumu mambo ni mambo tu, hakuna arme ya kidogo ile ya tiki taku tuku, hakuna kule kuko njo mabum bum ma arme lourd ndio zenye ziko zinagusa kule.
Armes lourdes zinagusa kule.
Manake ni kusema nini? Wandugu zetu wapendwa, ambayo tuko pamoja nanyi katika muda huu, tunaendelea kuambia tu kama Kavumu bitu vinayoyoma kabisa, moto kwingine, mtoto kumama yake, biko wanagusana kule kabisa, hapana blague, hapana vile vya juzi. Hii hayo ni moya kwingine kabisa. Hapa Mbayu yulu ya aéroport ya Kavumu mambo inachafuka kabisa, kama vile tunatoka kuambia mainformation zetu za mbele kule. Kwa gisi hata muda huu tuko tunaita watu ambao wako Kavumu, wanatuambia kama hakuna kabisa vya kufanya juu biko chini ya kitanda. Sasa tunataka tujue batu benye biko Mudaka, batu benye biko Miti, batu benye biko Gashusha, batu benye biko Mbayu, eh? Mutuambie situation, mutuambie kabisa chini ya kitanda, lakini muko natuambia na mnasema, hii itakuwa kitu ya mzuri sana kabisa na kitu ya maana. Hapa hapa Kavumu kuna historia mwili ilipitikana dimanche, mapasteri walipigana mkanisa.
Sikia, sikia maneno kabisa wandugu.
Mapasteri waligusana wake ngumi kwingine, kumbe kuko mapasteri wenye wangali napiga ngumi papa.
Eh bwana, hii vitu ya mapouvoir batu tuko na raisonner gisi situation sécuritaire inaendelea, unasikia tena problème zingine za kanisa.
Kanisa nayo hii.
Normalement wale njo watu banawezi ombea inchi,
Banaweza ombea nchi. Sasa problème ingine yenye iko huku Doha, eske hii signature ya Doha itatuma M23 inatoka mwe mwingine kweli?
Bon, mie ningali tu optimiste, ningali na mimi kama résultats ziko za mzuri, positif, zingali zitafika, paske hivi signature na stylo hailete kitu. Donc nyuma ile signature nayo kuma conséquences zingine, paske banapatia mtu délai, banamprévenir kama ufenye hivi na hivi mwi période tunakupatia, mie sasa ndafanya hivi. Sinjo maneno baliendamo. Sasa wakati gisi walimpatia délai hababiheshimie, tuone sasa kama ile signature ziko bénéfique ku peuple congolais ou bien tu ni za kutudanganya.
Okay, asante sana ndugu, tutaendelea kuvifuatilia mzuri. Barcelone iliujisha joueur.
Bon, information kwanza ya nani ya kabumbu, tunajua na nyie ko watu wanapenda kabumbu, mercato inaendelea. Bo wanajua nani bajoueur ya Manu ilileta joueur mpya kutoka mu Wolverhampton Wanderers. Matheus Cunha ni jeune nani brésilien, alifanya saison ya mzuri sana mu Wolverhampton mu Premier League. Anakuwa renfort na njo alirécupérer nani numéro 10 yenye Martial ule français mwalienda mu Barca.
Barca.
Aliacha 10 ule nani Wolverhampton ilipana ule joueur Matheus Cunha, njo ashakuwa munani mu Man U.
Antuka ni mzuri sana, tunashukuru sana. Ni mimi wangu wenu Kolomboka pamoja na nani?
Na Patrick.
Munasikia page sportif kama bitu biko mzuri sana, na alamsiki tutakuwa na nyie tena.